Niambie shoga yangu.
Safi, mambo.
Poa, nimepata 5,000 leo shoga yangu, nataka nikapike pilau bubu. Upo?
Na vipi kuhusu ile shughuli kwanza? Shogangu, shughuli yenyewe inaendelea vizuri, lakini nilijua la sawa, hela yako mkwaju wako wote unakwenda.
Poa, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Kama unavyotuona na uzima wetu.
Ehe, imekuwaje? Mbona nakutumia hela yangu usuke uje nyumbani ujaja vipi?
Nikasuke.
Eh.
Hela gani?
Si hela usuke uje nyumbani. Fanya gani ujue hela yangu?
Sasa ningekuwa najua ningekuuliza hela gani?
Huo mdomo wako siutaki kusikia, unaona? Kwa sababu unapoomba hela kwa mpole sana, nakutumia hela imefanya utadharau, si ndio?
Jamani kaka, mimi sijui hujanipa hela, mbona ukunilazimisha mimi kuja kunijazia nzi mtaani kwangu, lakini wewe kaka vipi? Eh? Mimi kwa nadai hela mimi nisikupe hela yako bwana.
Sikiza kwambia mwanamke, sikiza basi, sikiza basi, unajua kuongea.
Nikusikiza nini mimi sijanipa hela na sikujui.
Usiongee basi sana, unaelewa?
Sikujui. Nisiongee sana kwa sababu gani kaka natetea haki yangu.
Mimi kipindi nakuomba hela au sio?
Hujanipa hela mimi sikujui bwana. Mimi nina mihangaiko yangu mjini, ninafanya shughuli zangu, najizika mwenyewe, najitegemea mwenyewe. Leo nije kuomba hela.
Sasa sikiliza kwambia. Nitachokufanya.
Utaniambia nini? Utanifanya nini? Kipi kikubwa mno? Eh, unanitishia amani mtaani kwangu?
Utategemea. Utatoa hela yangu kwambia.
Unanitishia amani mtaani kwangu, unataka nini?
Utatoa hela.
Wewe usinitishie amani wewe hata siku moja mtaani kwangu.
Sawa. Mimi nahangaika kutafuta pesa kutumia ile usuke uje nyumbani utadharau, au sio?
Eh, utanifanya nini?
Au sio?
Ah bwana wewe nenda bwana, hujanipa hela bwana, safuta keki saa hizi bure.
Unaweza kuongea au sio?
Nikaja nikakutimua timua bure hapa. Wewe utakuwa umetuma hela huko umedangwa.
Hela utatoa.
Sasa umenifananisha na wale mwaka. Mmoja hujanipa hela bwana. Hebu chukua time bwana, wewe nenda wewe.
Basi sawa, mimi naondoka zangu. Mimi naondoka zangu. Sema hela utatoa.
Ah. Sasa kuniibia siku sasa hivi kunitaja kama mchana wote jua kali hii kutiana majini na huko.
Au sio? Haya. Ah, poa, hamna shida basi, mimi naondoka zangu.
Ndio nenda bwana, sasa unasema unaenda kwenda uende, umesimama unasubiri unachia kwako.
Au sio? Hamna.
Bwana una maajabu gani bwana? Cha ajabu ijabu. Hai, mtizame kwanza. Mwanaume mzima shalobalo umevaa upendeze eti hela ya kusuka.
Toa hela.
Kadango wote shogangu tayari. Na wale wakani hapa angebakia ningemjazia nzi. Maboda boda wote nakwambia shogangu leo. Wangemvuruga.
Kingine shogangu.
Na wewe niekea haraka, fanya haraka bwana. Mimi magenge yako ajabu ajabu mimi.
Kingine.
Kingine vitu vya pilau kujua naye sio mpishi.
Mama mam. Mama mam. Hivi hicho chakula kitaiva saa ngapi? Yaani nimekaa tu hapa, tumbo linasokota linasokota mpaka basi jamani. Kama sitoi hela, kwa nini sili kwa wakati? Shida iko wapi?
Sasa unaongea umezi mate?
Bana, toa wapi nataka chakula mimi? Maneno ya nini?
Sasa wewe unaona kuongea kwa kokoto kuna chakula kinaiva?
Nataka chakula.
Yaani wewe mwanaume ukishashinda huku nyumbani chumi inapata degedege.
Degedege, degedege vipi?
Si nimemtuma mwanao huko.
Kwa sababu nataka chakula ndio naambiwa mimi nakupa wewe degedege, sivyo? Nataka chakula. Nimetoa hela ya chakula. Nataka chakula kwa wakati. Au nataka mimi nife? Nataka mimi nife na mipombe ninayosakamia huko.
Subiri mwanao nimemtuma dukani. Kaenda kununua vitu, sasa mimi nifanyeje? Huo mdomo wako unaofanya hivyo ni gesi hiyo kusema tutaweka kitu upike. Muangalie kwanza.
Kesi ya chui kapewa chui. Kwa hiyo huyo kisebengo ndio umemtuma sokoni akachukua vitu vya kula.
Ndo kaenda kuleta. Wewe unataka ule kula kuna muda maalum na kula kunahitaji mshahara.
No. Ya hapa nishaona hakuna chakula. Lengo lenu nalijua, nife mchukue hii nyumba mrisi mali. Wewe una akili wewe timamu wewe mwanamke wewe? Hivi nimeoa nimeolewa. Wenzangu wameoa, mimi nimeenda sio nimechukua dude gani nimeweka humu ndani.
Ndio.
Toto lina tabia mbaya, mama tabia mbaya, mtoto wangu mdomo. Zipate hata mkwe.
Hujui kuwa vya kurithi vinazidi eh?
Na vimerizi kweli.
Mama yako namjua. Wewe ndo
Wewe tunachika dabu yako wewe. Afa tabia zangu mimi muungwana kama hivi, najulikana watu wote muungwana. He, hivi ushakuta vijiweni mie? Na mimi ni muungwana, ninakubalika na mawazo yangu yanakubalika. Wafikiri mimi kwa tabia zako hizo ndio mtaka kalisi sasa mimi. Akitembea miguu kama hivi.
na mimi nilibugi kuja kwako.
Umebuki nini? Kwa mimi sio mzuri au nini?
Unajionaje?
Na mke wa tabia kama nini sijui. Hata chura hafai. Bora chura anaruka ruka hivi. Wewe sio unarudi kinyume nyume haieleweki. Bora alivyokustiri kukuoa.
Sasa unategemea hiyo maneno yako ndo gesi tupike ule?
Na mimi nataka chakula, maneno mengi ya nini?
Ndio hupati.
Nataka chakula.
Hupati sasa.
Siku moja nitakuja nikupige wewe, nitakuja nikufanyie kitu.
Unafikiri na kuogopa? Kama ni ngumi tunazikunja.
Jamani, mbona makelele kwa nje?
Na uko wapi? Mtoto vipi?
Mtoto yule yule, mama yule yule.
Ndio umesusa.
Hebu niachie. Chakula chenu kule wenyewe. Si mnataka nife na mipombe? Haya, naenda kufa na mipombe basi. Alafu nikizungumza zungumza nisingependa unijibu chochote kile. Kwa sababu hii ngumi hii inaweza ikapenya kwenye mdomo wako kwa ndani. Haya. Si ndio mnataka hivyo? Haya, asante na mamako, asante. Nyote mfanya tabia zenu kwa hivyo hivyo. Na sifi. Pombe nitakunywa kufa sifi.
Wewe na wewe umezidi.
Sasa mimi nimezidi nini jamani, wakati mimi nakufuatia vitu ndio hivi hapa.
Akili chokukalisha huko mpaka saa hizi nini?
Mama unajua mimi nilikuwa wapi? Nilikuwa soko nje gengeni, nimeenda kununua hivi vitu. Kuna mtu naomba kanitibu huwa gengeni, nakwambia acha nimchape. Nimemjazia nje haifai. Nakwambia nipo toka hapo nikapitia kwa kwenye vijola, kwa sijui shughuli nakaribia. Shoga yangu kwa nimepitia kule mauzo nzie vijola saluni. Nipo baadaye nataka ndio saluni nipelekee hela.
Hivi wewe umeona varangati alivyoleta baba yako hapa? Kanitumbulia macho nakwambia. Kisa umechelewa kuleta vitu hivi. Unataka mimi wao humu ndani?
Mama, hivi wewe mzee Taito hujamzoea? Hiyo njaa tu na mtibwana lolote hiyo njaa.
Ah. Mume mkosi, mtoto matatizo.
Kamata glasi. Au vipi? Wewe mama Muza. Njoo leta pombe, leta pombe, leta. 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 Watu tuna madola, hatuna vichenji. Tunatumia pesa. Tumia pesa ikuzoee hapa mjini.
Ndio maana.
Au vipi? Sasa.
Safi. Pombe hii hapa.
Wewe ungeleta kama hili.
Kwanza hizo pombe unazokunywa zote hujalipa. Alafu anasema nilete pombe kubwa, nilete pombe kubwa. Hizo pombe zote mlizokunywa nalipa nani?
Mhudumu, huyu ndo doni, ana pesa na sio pesa na mawe mavumba. Huyu ndo doni wetu, atalipa kila kitu.
Oho. Huyu baba anamjua vizuri. So ndo anaagiza pombe, anapiga makelele, namjua vizuri. Huyu akija hapa anaagiza pombe kulipa alipe, mwisho wa siku anakimbia alipe hela.
Unataka pombe ishe, unataka pesa?
Hapana, kwanza
Doni yovo analipa.
Maana mnakunywa tu hapa, mkitoka hapa kila mtu tila ile, kila mtu na njaa yake.
Kwani shingapi?
Wenu hapa ni nani? Hapa mtu hatoki bila kulipa pombe yangu.
Ngapi?
6,000.
Wewe mbona unanionyesha mimi? Doni huyu.
Doni. Mimi ndo mwenye hela. Hata ukitaka wewe na kununua.
Mtu aniweza?
Sasa
wewe unalipa pombe tu hapo, unaisha kunywa pombe basi mtu aniweza.
Wewe sawa, mimi akishindwa kulipa nitasimamia show, nitalipa mimi. Huyu nimekaa muda mrefu anajisifia na hela na hela. Ana hela huyu. Pombe bili shilingi 6,000, maneno mengi. Mwambie mimi nakaa kwenye gorofa.
Kaka huyu anaishi kwenye gorofa la makuti.
Makuti vipi naona unaniharibia? Makuti vipi unaharibu posi?
Anakaa mbinguni.
Makuti vipi?
Na wewe tulia, mtulia unalipiwa, una hela wewe tulia.
Pombe ya kwangu, pesa ya kwangu,
Umekaba umepata vijisenti.
Hata nyinyi wa kwangu.
Mimi naweza kupata shilingi 40,000 hapo. Nini unaongea pesa wewe? Pesa una hela wewe.
Wewe tu mzee kwanza una adabu. Yaani wewe una heshima. Sawa? Wewe mzee una adabu, una heshima, ujitambui, akili yako finyu kweli kweli. Kwa sababu ukitazama hata mtoto wako ndivyo alivyofuata wewe, kama wewe amekufuata wewe. Mtoto wako malaya, malaya wa kupitiliza. Nimemkuta uchochoroni juzi. Jana nimemkuta wapi kale? Kaba kale. Kale kakenyeji kale kabubu guest kale. Tu baba baba.
Wewe nyamaza. Tumezungumzia familia.
Tunakwambia ukweli, hujui malezi na hakuna muoaji. Tunakunywa pombe lakini tuna akili. Uongo. Tunakunywa pombe lakini tuna familia na tuna akili.
Subiri, nyamaza, nikupe vidonge vyako. Ukimeza sawa, ukitema sawa. Tunywe pombe tukalale.
Ukweli.
Familia inahusu
Huyu kaka kakunywea.
Ukweli.
Wewe msungo.
Ukweli.
Wewe msungo, nyamaza nikupe vipande vyako. Nyamaza. Funga mdomo nikupe vipande vyako. Nani hajui mtaani? Mke wako anatembea na madereva wote wa bodaboda. Nani hajui? Akikutambulisha huyu ndugu yangu katoka Mbeya, katoka wapi, kumbe wote wanachapa. Haya, mtoto wako anasema mtoto wangu pita naye mtaani hivi.
Kwenda kumnyoa kiduku chake kile. Amezaa na Mpemba anakopeshaga unga na mchele. Nani ajui? Kamuulize mke wako vizuri kama utampa talaka leo. Au kamwangalie mtoto wako mashavu vizuri. Mtoto wa mashavu makubwa kuliko wewe. Pua hili ni ule Mpemba. Nywele hizi zimelaka Mwarabu. Nyamaza mpumbavu. Kunywa pombe kakojoa ukalale au kampe mke wako talaka.
Subiri.
Pumbavu zako.
Na kwa nini wewe utusimange?
Ile imeingia hiyo. Hiyo imeingia.
Kwa nini utusimange wewe?
Njoo pombe. Uko na boss.
Unanunua pombe utusimange, unanunua pombe tunywe.
Njoo tunywe pombe tulewe hapa.
Kwani wewe
Yaani tunakunywa
Wewe
Mwajuma vipi?
pombe mzee mbona naondoka?
Kwani vipi?
Kwani
Ongezeka mabomu.
yaani pombe hapa mpaka mwisho. Tunakunywa pombe mpaka mwisho.
Kwani Mwajuma vipi?
safi.
Baba. Yaani hapo tunakunywa pombe mpaka mwisho.
Safi. Tena safi. Twende Majuma, twende twende, lete vitu.
Mwajuma vipi?
Lia nao ulimwengu, bahati yangu ndogo, kila nitendalo haliongoki. Nalia nao, nalia na walimwengu. Mwanangu mimi mamu ananizalilisha, eti anaonekana popote vichochoroni, watu wanadamshi, gesti bubu wanadamshi. Amenikosea, amenikosea, amenini, amenikosea. Siuende huko Mama Kempinski huko au Sheraton, wewe unaenda vichochoroni kwenye majani popote, unaenda kukata kiu. Usikate kiu kwenye majani jamani. Mamu, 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 nalia na ulimwengu, nalia na ulimwengu. Yo, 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 yo. Nalia na ulimwengu, nalia na ulimwengu.
Haya. Taarifa nazo eh?
Taarifa nazo.
Anachelewa sana. Huyo.
Nalia nao.
Kuna barua kweli baba?
We banamu, humuoni mgeni ngalau?
Kitabu
Hata kama kijiko kaa usikilize. Vitabu hivyo vipi?
Baba ufikiri unachangia sijui hapo. Salamu alaykum. Salamu. Karibu karibu karibu.
Hebu kaa kwa hapa maana ukikaa huko utaanguka. Usinywe na meza na mimi
Haya, kweli kweli.
kwani kuna nini kipya?
Taratibu. Jamani, ujuaje hata kama kuna wageni ukapunguza pombe mme wangu?
Mgeni nani? Mgeni ni kitabu hicho.
No.
Yuko wapi?
Baba, nadhani unanikumbuka vizuri sana. Kwa kipindi kile taarifa za nani barua. Haya.
Huyu maneno mengi huyu.
Siku zote nakwambiaga mme wangu, ukishajua kuna wageni basi usinywe pombe. Angalia sasa unavyoniza.
Nani amekunywa? Nani amekunywa pombe? Nani amekunywa pombe? Umenunulia pombe?
Umeninunulia? Maneno maneno mimi sitaki. Au basi endelee. Acha mimi basi nikae mwenyewe.
Hebu kaa tulia, msikilize mgeni kwanza.
Wewe ndo kila kitu. Wewe ndo kila kitu.
Jamani, ukipata wanaume sita design hii ugonjwa wa moyo.
Kwa kunywa soda kidogo. Nadhani mzee unanikumbuka mimi ni mshenga. Nimeleta barua.
Wewe ni unaongea ongea sana.
Haya.
Mara nyingi unasema mara hivi mara hivi mara hivi.
Mambo ya barua ni. Mambo ya barua.
Barua ya kazi, barua ya nini? Kwani nyinyi mmeongea nini?
Hebu msikilize.
Haya twende.
Nadhani nyinyi hapa mna binti yenu. Na binti yenu sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Kwa inatakiwa haolewe. Kwa hii barua tulioleta sisi tunataka tumuoe binti yenu. Haya.
Umeelewa eh?
Sasa hilo tu. Huyo alishaenda muhusu. Nitaleta posa. Lakini siku zimeenda zimeenda, wametongoza, labda wamefanya fanya, wamechoka sasa.
Hamna mheshimiwa.
Oh, wataka mchukue.
Barua, yaani mimi nimeleta barua hapa kwenu nyinyi.
Lete.
Hatari sana.
Maana hawa wengine wanadanganya danganya. Muda alisema hivi, umepita hivi.
Yaani unadhalilisha kabisa iko.
Nini? Wewe una nani?
Hii hapa mheshimiwa.
Ah, jamani.
Mheshimiwa. Hii hapa.
Hii mpe huyu.
Mna lazima ukamate wewe afu tumpe yule pale. Haya hiyo hapa.
Kama kuna hela kesho tu nitamwambia mumbebe huyo. Kesho tu atawaambia mumbebe.
Kwa hiyo kuna hela.
Umo hela ipo na picha mwanaume tumeiweka umo.
Picha ya mwanaume. Picha ya mwanaume mimi ya nini mmeniletea nimuone mwanaume anayeenda kumla mwanangu?
Hamna bwana. Hatari sana.
Jana wa leo mmebadilika sana. Sasa nikimtamani huyo mkwe
Toba.
Sasa mheshimiwa, labda barua hiyo majibu lini tuje kuchukua majibu?
hapa. Sasa hivi saa ngapi?
Sasa hivi. Mimi hapa si msina kiukweli.
Hii ni saa 8.
Saa 8.
Saa 8, saa 8. Saa 8 hapa wewe. Saa 10.
Saa 10.
Saa 10 uje uchukue majibu.
Saa 10 ya leo.
Ya leo hii.
Saa 10. Saa 10 ya leo eh. Haya.
Sawa, lakini muoe kweli.
Basi sawa. Sisi tunaoa.
Muoe.
Basi sawa.
Tumeelewana baba?
Hakuna tatizo mheshimiwa.
Saa 10 mchukue majibu. Na mimi nataka muoe. Sitaki tena baada ya barua miaka 7 imepita au mwanze maneno ya kusema nataka nipimame naye. Wana tabia ya kupima.
Hakuna.
Apime, apime.
Hebu punguza ukali wa maneno bwana.
Bana Mungu ngoja niwaache bwana.
Haya.
Mamangu bwana.
Haya, karibu tena.
Una anayeoa ni wewe nani?
So mimi ni mshenga, yupo katulia Samboi mmoja yupo.
Ndo kama hivyo mwanangu, barua ndio ishaletwa. Tunachosubiri ni jibu lako, tujibu kama umekubali kuolewa.
Wewe afu wewe mambo yako yako hivyo hivyo. Yaani ni slow slow, ueleweki. Unaongea na mtoto. Yaani kama sijui unabembeleza kitu gani sijui. Mimi sielewi. Unatakiwa uongee naye vizuri. Yaani unapenda kunikera kera kera kera.
Bamamu, hebu meza mate, tuliza kwa mtoto akuelewe.
Sasa unabembeleza, unabembeleza. Kwa nini unabembeleza? Unabembeleza nini? Unabembeleza mimi na watoto unabembeleza. Wacha nikae. Unatakiwa uongee naye kama amiri jeshi. Unatakiwa wewe nini vile nini? Umwambie bwana, hapa imekuja barua.
Wewe unakwenda kuolewa, unataka utaolewa, utaki utaolewa.
Hivi unapopatuka hivyo mwanao akueleweje lakini?
Sasa ndo unaongea naye kwenye lugha ya kumbembeleza. Kwa nini umbembeleze? Nimesema kubembelezana marufuku. Bembelezwa natakiwa nibembelezwe mimi.
Toba.
Nimekwambia mara ngapi? Sasa wewe kila mtu akiwa mbele yako unambembeleza, akiwa unazunguka huku unambembeleza. Mambo ya kubembelezwa, anabembelezwa mume.
Mzoee baba.
Sawa?
Bwana wewe sikiliza. Hapa kuna barua. Wa wanaume au wamekutongoza tongoza huko, mmekutana kutana huko vigesi gesi chochoroni sijui nini. Sasa mmoja amejipendekeza mwenyewe anataka akuoe. Sasa hapa hakuna neno lingine, ni wewe useme nimekubali kuolewa basi. Haya, hizo hadithi hadithi zingine za mama yako sijui nini, achana nazo. Umenielewa? Nini?
Subiri jibu la
Nini?
kama
Mimi naongea na mwanangu, wewe unajibu nini? Unataka kunivuruga? Unataka kunivuruga? Kuna harusi hakuna harusi?
na basi.
Unaenda kuolewa. Sawa? Sawa mama.
Mimi niko tayari kuolewa.
Afadhali mwanangu tutoe aibu, maana hiyo maneno ya mtaani.
Hapo umeongea. Hata leo akuoe, tupumzike. Uchoka mimi. Watu ukipita huko maneno maneno, mwanao kaingia guest hii, sijui kapita sijui kichochoroni, sijui nini.
Baba hapambi tu wajui.
Ndio uolewe.
Mwanangu, naomba ukatulie kwenye ndoa yako, usiwe kama baba yako, usiwe kama mimi.
Shoga yangu pia alikuwa anataka kunipa shilingi 500 eti akapata dada yangu.
Hayo mambo meusi ndio usiyotakaga mimi hayo.
Karibu, karibu.
Karibu, karibu, karibu.
Haya sana.
Mama, shoga yangu Kiwemo umeona alichokifanya?
Umeona alichokifanya?
Marahaba.
Mambo yake.
Kwanza ujio wangu hapa, najua nimekuja chuo kuleta habari ili zifike mtaani. Na langu la rohoni lanifurahisha mimi.
Aya, tupe shoga yangu tukusikie.
Tupe mama yetu. Naanza na hivi kwanza.
Tunataka kugaiana hela nini tudamshi mjini hapa?
Mambo ya mipende ni
Au umetuletea sare shoga yangu?
nakuja ya pili.
Wewe.
Mna uwezo wa kufikia hapo? Umeolewa shoga yangu? Niolewe mie mara ngapi? Jiulize swali mpaka nimeshika hii na muhusu nani?
Nani huyo anaolewa?
Mtaani kote mineno leo shika.
We.
Shika jisomee.
Naona mambo ni moto.
Mambo ni shoga yangu.
He, mama kafanyaje tena?
Unalo mpaka hapo?
Kafanyaje tena?
Anaolewa shoga yangu.
Naomba nisome, hata sitaki kusomewa.
Au nimekosea?
Maana mwenyewe nimesoma mwenzangu madarasa 7. Leta, leta, leta. Ndio yale yale Mwajuma kaolewa, kaolewa.
Au nimesoma vibaya?
Leo mama kaolewa. Jamani, shoga yangu funua haraka maana nina shauku. Toba, naomba maji ninawe niangalie vizuri hili jina.
Jamani, mmeamini?
Makubwa. Naomba nisome mwenyewe kwa macho yangu.
Maana mineno inayotoka tu mtaani.
Mam.
Mamu malaya na mamu hivi, mamu kimepanda, kimeteremka, si nini. Leo kapata mchumba, nyie mtasugua gaga hapa.
Bwana aweza kwetu hatujazitungua tu kwenye uonje, tukizitungua zitafika.
Mtazaje mtaupata uzuri wa mamu?
Kudanga kote kule aje aolewe.
Uzuri aliokuwa nao watu wanaanzaje kumkataa kwanza? Kasabu yule pale kwanza, mwanaume akimuona tu nafsi na msita mwenyewe kumpita, lazima atongoze akikataliwa bahati mbaya. Leo inakuwaje? Aka mie naenda, nitakuja kuchukua mchango wangu siku nyingine.
Haya mama.
Hongera mama.
Mchango huo upo hiyo.
Midanga yote na kipita kaolewa yeye.
Shoga yangu, saba hiyo ishie mama ngapi?
Maana inapoelekea tutapata ajali.
Shoga yangu, saba ishia ishi shoga yangu. Maana
Wale juzi shoga yangu tumetoka kucheza.
Ndio yale yale.
Leo hii unakuja shoga yangu.
Awe sio kwa povu hilo.
Nasubiri kuolewa.
Kitu gani kwa?
Bi harusi shoga yangu.
Shoga yangu hata saba haijaisha.
Mimi nahesabia nitamuona wiki ijayo, wiki hii katikati kaingia. Wacha wewe.
Sasa niwachekeshe. Hizo siku saba nilizokuwa humo ndani. Shoga nikaona kama kijama.
Ushazoea kufunga shoga yangu, manzese buguni wote unaimaliza wewe.
Nawaza hawa binadamu mtaona lini jamani, na nyinyi hata kuzula mzuri, kuuliza ndo fungati.
Shoga
Fungati wewe ina gani nyinyi mnashinda kuja kwangu?
tuzule wapi shoga yangu?
Ah, shoga yangu, shoga mboga, si hata sijakuelewa shoga huo.
We mama yako katuchapa katu anasema la sina mimi mwanao umeolewa afu tuje huko siku mbili umeacha utusingiziwe sisi.
Ipe mama mama mjui hujamzoea. Yule mama mjini, mama midabuko, mama midabuko.
Uzoea na huo umio.
Nanyi ndio mtulie shoga mpatie mume. Ah.
Mume hiyo bongo babu we.
Huyo huyo shoga yangu.
Hiyo bongo shoga yangu mimi sasa madeva boda boda wote heshima.
Wapi?
Wakiniona mamu heshima, mamu heshima.
Lakini wote walishakupiga shoga yangu, au sio?
Haihusu.
Imepata mmiliki sasa hivi inaheshimiwa.
Babu waliopita kwa wamebeba wamechukua.
Nakwambia.
Sitaki kuamini.
Wamechukua, wameiacha hapa hapa.
Wanaisubiri kwa hamu babu we.
Lakini watapiga mechi za nyumbani, si za ugenini watapiga.
Mjinga kweli wewe, he?
Haja.
Vipi sasa kuhusu shughuli shoga zangu?
Ndio kilichokuleta iko?
Awe, nilikuwa napata homa shoga yangu, maana hizo zilizofungati sijui saba mimi kama vile naelemewa shoga yangu.
Shoga yangu ndo anakuona hapo.
Hiyo sasa shoga nimepita pagengeni kwa shosti kaniambia sale njoo huku kwenu sale shoga. Na kwanza katafuta sale.
Nitenda mwenyewe kupata mansesi kukisukuna chejamie tena masiala.
Nipo mamangu kujiamini mfano kutoka wala hata jana haja kushona huko.
Shoga yangu na utaarifa shoga yangu.
Eh, mie tena.
Anawaaminia.
Mshono Instagram shoga yangu, sitaki mishono yenu ya ugauka.
Jimkaribu lakini jimkaribu. Anyie mgugo wenye smartphone sasa. Nimekuja hapa shoga yangu nimeletea la mchango.
Shoga yangu naona mbwembwe
Shoga yangu sasa hivi kanawili.
mambo maresh.
Jamani.
Kitu cha wekundu.
Umeleta mchango.
Shoga yangu ndo waturudishia shoga yangu.
Nasikia joto, umeme hamna.
Kileteage hapa tukutage naye sio jasho.
Naomba kwanza nijipepe joto, maana mpaka
Hem, kwanza tuione.
Kwanza nifutie jasho, kwanza nijitie
nasikia joto.
Nijitie kigundu.
Taki.
Maana nina wiki sijaiona hata hiyo hela.
Haki ya shoga yangu naona wekundu tu sasa hivi. Visosodo huvitaki vichenchi chenchi.
Ndio nataka kanawili shoga yangu.
Sasa tena mmekuja na kitu 10,000 mkimwona shemeji yetu tena mnampapatikia baada tumaindishi umeelewa tutakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe.
Shoga yangu sasa hivi kama Hamisa Mobeto.
Shoga yangu imekuwa hayo.
Babu jamani,
Anabebwa kabla ya hatari.
Yaani ufuateni mpaka kwa mumeo. Je, tukija hapo kwako utatufanyaje? Umekuja hapa kuona.
Shoga yangu mimi.
Mume wangu. Mume wangu.
Eh.
Njoo basi.
Hebu niletee chakula huku nile kwanza.
Jamani, sasa tena nileta hapa chakula mimi nimetenga hapa.
Umetenga wapi?
Chakula si nimetenga hapa nje kwenye mkeka. Jamani, kwani kula nje kuna ubaya si uje?
Niletee bwana, acha utani.
Bwana mimi huko sileti, kama unakuja njoo, kama uje pia pumzika huko huko. Mbona huko polisi? Maji haya. Vipi mwenzetu kama fundi saka uliza nati kitu gani?
Yaani chakula unachoniletea ndio hiki?
Sasa 10,000 kupika pilau. Hapo nini nimebalance mwana itosha nikasema hapo ile nipike tu maji na dagaa.
Naomba mimi na wewe tusitaniane kabisa. Nimekuachia shilingi 10,000, pika chakula cha kueleweka.
Jamani, usinitie homa, mwenyewe mwanaume. Kama ushakula acha nenda.
Hebu nisikize kwanza. Mimi ninachokitaka, mimi na wewe tu tunaelewana. Unachosema wewe nikisikilize na mimi ninachosema ukisikilize. Mbona mwenzangu kila siku nyuma nyuma?
Wewe mbona unisikilizi? Wewe mbona unisikilizi? Eh? Unashinda kunielewa. Kama wewe muelewa kweli unanifuata na mimi siunge na maji yule ugali maharage kwa dagaa. Unataka nini? Nikause kuombe sasa acha nende mtoto wa watu, sawa? Kitu gani lakini Na homa kama hivyo. Mimi nisile.
Wewe mwanamke una matatizo. Shilingi 10,000 ya kutosha kupika pilau ya mimi na wewe watu wawili. Mimi mpaka nakuachia shilingi 10,000, nilikuwa nategemea utapika chakula kizuri, tutakuja kula tufurahi mimi na wewe. Unapika chakula cha ajabu ajabu kwa nini?
Habari ya kuniambia mimi na matatizo sipendi, mbele za majirani wanasikia ujue huko ndani mimi nina matatizo. Ndio maana kila siku mnani ugomvi uishi kwa sababu kila siku unanitoa akili. Ndio maana katunanoa ukujua kama mimi akili mbovu. Alafu kitu kingine wewe ukila ugali wewe furahi. Ukila ugali furahi.
Mimi siku zote nakwambia marangi sipendelee kutumia, nina vidonda vya tumbo. Hizi dagaa ndio kabisa siwezi kuzitumia. Kwa nini unapiga vyakula vya ajabu?
Jamani maana na kizi bajeti. Unaona baba? Wewe kwa ngamba ya kukwamua mwenyewe.
Hiki chakula chako baki nacho.
Na baki nacho.
Kula mwenyewe ulizike.
Na
Kula ulizike. Kula ulizike.
kwa hiyo jua utaacha, ukisusa utaacha.
Yaani mimi nakuachia shilingi 10,000 unapika chakula cha ajabu ajabu.
Bwana wewe nenda bwana wewe. Nenda. Kama umesusa nzio nakula nenda. Usinikaushe koo.
Karibu karibu.
Asante sana. Kwa hiyo ulikuwa unapika pika ugali.
Ehe. Haya, mimi bwana kiukweli nilikuwa napika pia kwa sababu mimi sijaoa, kwa hiyo napata tabu sana.
Hasa mshenga wewe mpaka saizi uoi.
Hey.
Unaozesha watu.
Haya.
Si aibu hii?
Haya, kawaida.
Ah, okay, sasa mshenga.
Ndiyo mshenga.
Mimi sina muda mwingi wa kukaa hapa. Mimi nina tatizo.
Ndiyo.
Mimi nina tatizo.
Ndiyo jaribu.
Bwana, tatizo langu mimi ndoa imekuwa ndoano, ndoa haina amani, ndoa mivuruga.
We.
Mshenga, mimi yule mwanamke nilioa nipate raha, sio nipate kalaa. Kwanza ndio kwanza nafikiri hata honeymoon haijaisha, hata mwezi haujaisha. Ila mwanamke yule kasheshe. Mwanamke hafai. Mwanamke anaongea, yule mwanamke anaongea, mwanamke anaongea.
No.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mshenga, unisikilize kwa makini.
Ndiyo, mimi nakusikiliza.
Mimi asubuhi ninapoondoka nyumbani niliacha shilingi 10,000.
10 sawa sawa.
Umeona bwana hapa?
Tanzania unaizungumzia.
Kwamba nikirudi mimi mwanaume niweze kula chakula bora na kilicho kizuri na mke wangu.
Haya.
Kwanza ndoa ndio mpya mpya. Baba, nilichokikuta pale nikikwambia hadi wewe mwenyewe unasikitika.
Ndiyo.
Utasikitika sana. Mimi nafika nyumbani nakuta mlenda.
Ah?
Mlenda na dona. Alafu kwa bahati mbaya hivyo vitu mimi huwa sivipendelei, yani niseme huwa sili.
Ambayo na mlenda na dona ni vitu viwili tofauti yani. Ni vitu viwili tofauti yani.
Ndio, nikajaribu kuzungumza naye, maana yule ni mwenzangu.
Haya. Ndio.
Mama vipi? Imekuwa hivi. Hey. Mama yule anaongea.
We.
Anaongea yule mama. Aliongea, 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 aliongea mpaka mimi nikasema basi. Basi. Nikasema labda nijaribu nile kidogo. Baba nakula anaongea. Eti wewe ina maana unalalamika, hujui kwamba uliko tuchukua. Mimi hela ile nimechukua nimeenda kulipa kwenye fagia uwanja.
Aya, haikuwahi kufagia uwanja.
Nikasema hayo mambo si ungeniambia? Eh? Aniambie. Mimi na yeye ni watu kana kuzungumza. Mimi nitamwambia bajeti zangu na nitamwambia lini nimpe au kama inabidi itumike aitumie. Ila sasa alichonijibu, ina maana wewe hujui kabila letu mpaka unakuja kuoa.
Haya.
Wewe ulikuwa hujui kabila letu kwamba tuna mambo ya vingoma ngoma na mambo kama haya.
No.
Ndio kwanza hata mwezi haujaisha nazalilika mimi.
Ni nusu mwezi ile, ni nusu mwezi.
Hafai kabisa, hauwezi kukaa naye yule, hauwezi kuishi na mtu yule mwanamke. Anaongea mpaka mimi nachanganyika, yule mwanamke gani? Ina maana wewe unapopeleka pale mimi nimuoe, ninapokupeleka pale ufanye ushenga, ulikuwa hujui kwamba yule mwanamke hafai? Ulikuwa hujui?
Sasa wewe unalalamikia mimi ndio mwana na mwanamke. Haya, sasa labda mimi niongee kitu kimoja. Unajua haya ni maisha. Alafu isitoshe kwamba nyinyi ndoa yenu ni bado changa. Kwa hiyo sasa kama ndoa yenu nyinyi ni bado changa, yule bado akili zake bado hazijakonfirm kwenye ndoa kamili. Sio vizuri hapo.
Nakuelewa.
Sasa basi, haya, wanawake wana ubongo hiyo mitatu.
Tatu.
Ubongo wa kwanza ni mbele, ubongo wa pili ni katikati, ubongo wa mwisho ni kisogoni. Lakini mke wako wewe ubongo wa kisogoni hana. Haya, umeona vizuri hapo? Sasa basi, inatakiwa wewe mwanaume ukae chini, utulize akili, umconvince Mke wako ili akae katika mstari ulionyooka.
Nakuelewa.
Umeelewa vizuri hapo? Pili, yule mke wako ukija kucheki kabila yule, kabila lao ni watu wa kuongea ongea sana. Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Na kama kabila yake ya kuongea sana, wewe kama utakuwa unafanya vile vitu ambavyo wewe hutaki kuvifanya, yule lazima kudharau. Na pili, akienda dukani usimruhusu akae masaa matatu, manne, matano.
Sawa.
Umeelewa vizuri hapo? Unataka akienda hawai kurudi. Kitu kingine, wale marafiki zake ambao wanacheza nao hawajaolewa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anafuata akili za wenzie. Umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo inatakiwa ukae chini ujue ni jinsi gani yule ya kumweka katika hali fulani. Umeelewa vizuri hapo? Lakini kabwabwa ukuwa hivi mwili ulinenepa wewe. Lakini sasa katika macho yako naweza nikachukua mimi mchele nikakuweka nikaloweka mchele wangu na nikatafuna vizuri kukonda kwako. Lakini wewe kuwa jasiri. Mwanaume ndio kila kitu, ndio maana wale wakaitwa hawa. Hawa ni nini? Ni wanawake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inatakiwa muda mwingine makofi kidogo hayahitajiki, lakini piga kwa muda fulani. Ukimpiga mawili matatu kidogo unaweza kumpoteza network.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mshenga.
Nieleweshe.
Kuna wanawake wa kupiga. Na umesema yule ana bongo mbili tatu.
Haya. Ubongo tatu. Mbele hapa mbele, katikati na huu. Kwa yule nilivyomsoma kwa haraka haraka, ubongo wa nyuma hana.
Subiri nikwambie Mshenga, mimi kusema hana ubongo mmoja mimi nakataa.
Kweli.
Hawezi kuishi. Alafu cha pili, yule mwanamke ukipiga, utapiga, utapiga.
Yeah.
Yaani nilivyomuona yule mwanamke, utapiga, utapiga, asubuhi, mchana, jioni, utapiga. Habadi yule hawezi kubadilika Mshenga, mimi nilipotea. Wewe ukutaka kuniambia ukweli Mshenga. Yaani wewe ulikwenda pale, sijui ulitaka ya kwako, hukutaka kuniambia ukweli, mimi nimepotea pale.
Aha. Sasa wewe mimi nakushauri uone la mimi. Basi nioe mimi basi. Nioe mimi je kupika kwenu. Nioe mimi.
Ah, sasa mimi nifanyaje? Nifanyaje? Nimeshatokomea.
Vumilia mtoto wa kiume, vumilia.
Sasa navumilia kati nazalilika na
Ipo mwanaume. Ina maana unaenda kutafuta malaya, unaolea nini?
Hebu sikiliza nikwambie, acha kunipigia kelele.
Unaolea nini nakuuliza?
Wewe unanipiga mimi?
Eh?
Unanipiga mimi? Wewe unaweza kunipiga mimi?
Kwani sikupige wewe nani? Sikupige wewe nani?
Unanipiga kama nani? Nakutafutia chakula, nakutafutia hela, unaenda chooni kila siku. Unanipiga mimi wewe?
Inahusiana nini nakuuliza? Inahusiana nini?
Nakwambiaje?
Eh, mimi ni mkeo na haki yangu ya kuongea, umeelewa vizuri?
Sasa wewe jifanye jeuri. Jifanye rudi tena kunipiga. Pumbavu wewe. Unaweza kunipiga ukanipiga makofi hapo. Majirani wakiona unanipiga hapo.
Ah, kwa hiyo unachokifanya unaona sahihi eh?
Sasa nasemaje?
Unaona sahihi?
Sikusikilizi. Sikusikilizi.
Unaona sahihi?
Sikusikilizi.
Ah, unisikilize. Sawa, usinisikilize. Lakini wewe unachokifanya unaona sahihi, si ndio?
Ongea. Sawa.
Wewe kwenda kutafuta malaya wako. Eh, na ukilala kubwa usingeomba nyumbani kwako kuja kumpigia mikosi kubwa wewe. Unaleta mikosi nini? Unamzoea nani? Mimi mama yako hapa mzoee. Unamzoea nani? Kijana.
Na kwetu nakula naishi vizuri.
Hebu mama. Hebu mama subiri kwanza mama. Subiri.
Mambo vitu gani? Mambo vitu gani? Yaani kutoka hapo mambo ana mdomo ngoma yenyewe ndio inakuwa kule.
Unaenda wapi?
Nenda hapo nenda kwetu kupelekea. Wewe umenikuta hapo nini?
Wewe mama, mama.
Unasemaje?
Hebu subiri kwanza mama.
Unasemaje?
Unajua mama, vitu vingine unavyokuwa unafanya sio vizuri. Unasikia mama? Unajua mama wewe, vitu vingine unafanya sio vizuri. Unataka uniache afu iwaje? Na nini kinachokasirisha wewe mpaka saizi uondoke asubuhi yote tunakimbia nini hasa nini?
Ndio. Mimi ni yako.
Mke wangu.
Sasa unarudiaje mimi nyumbani saa 2? Eh? Kwa mimi hapa nimeolewa nije kuangalia vitu vyako.
Hebu mama nisikize kwanza. Wewe ni mke wangu. Hatutakiwi mimi nawe kugombana. Unasikia? Mimi na wewe itabidi tuelewane, tukae chini tuelezane, sio mambo ya kupaniki unakasirika, hutaki kusikia nilikuwa wapi. Vitu vingine ni ugomvi usiokuwa na maana.
Ulikuwa unataka nikubembeleze? Hmm? Akati unatoka kwa wanawake zako, najua huko umetumia shilingi ngapi wakati mimi kumeniacha shilingi 10,000. Eh? Kama uko mwapa 50,000 50. Wewe mwanaume, mimi mwenyewe matanuze vile.
Basi basi mke wangu, basi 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 mke wangu, basi basi. Basi mke wangu. Mami, mimi nakupenda. Hoja ukiondoka kaloka mkatauma kweli, nimekuzoea. Naona una maneno lakini ukiondoka hayo hayo nitahamisi mami. Angalia kasura kako hivyo na kamdomo kako. Unajua mzuri
Bwana hebu niache. Sasa sina nikwambie. Hapa inabidi niachie shilingi 10,000 nirudi ndani.
eh?
10,000 nirudi ndani.
10,000 ya nini?
Nina shida nayo 10,000 nirudi zangu ndani. Maisha yaendelee, tuanze huko.
Wewe ndio akili huna kabisa. Kwani mimi nimekuwa kuja kukupa 10,000 wewe? Kukupa hela wewe, nimekuwa kukupa hela. Nimekuoa tujenge maisha, unakuja kunipa masharti kwenye ndoa kwa nini?
Ushaanza kunitoa akili kwa mimi akili sina.
Sio huna akili, vitu vingine tumia akili.
Kama ningekuwa sina akili basi usingekuja kunioa. Umeona nina akili zangu timamu ndio maana unakuja kuoa.
Sasa unataka hela eh? Wewe unataka hela, mimi hela sikupi.
Ehe, eh. Ah, sio chako basi.
Basi, yes, njoo njoo.
Sawa.
Njoo basi. Unataka hela? Sasa lakini mimi nitakupa hela, ila sio maisha hayo. Kwani tugombane kila siku? Hela utapata, 10,000 ni hela ndogo sana, lakini tusigombane.
Jana ulikuwa wapi?
Haya, nitoka kwa jamaa zangu huko nikapita sehemu kupata kimoja kiwili, basi ndio nikachelewa.
Jamaa zako gani? Jamaa zako mimi tunajua. Nikisasa nikauliza watu wananiambia ulikuwa poa huko. Mimi najua ulikuwa kwa nafsi zako. Kama umenichoka unakuwa unatafuta na kengine uniambia kabisa niende kwetu. Umenielewa? Tusikaushane koo. 10,000 unipe, sio nishaua tu hapo naonyesha sura na kwa majirani basi nataka 10,000.
Wewe mama, toka nje.
Oyo. Unaita?
Hivi wewe mwanamke utabadilika lini? Mbona unisikilizi ninachoongea? Kila siku mimi napata maneno mapya, maneno mapya, mambo mapya. Kwa nini? Nachoka mimi, nachoka. Eh? Kila siku ni ugomvi. Umetoka hapo umeenda kugombana na vijana watu. Nani kakutuma? Unashindwa kubadilika wewe. Wewe ni mtu wa namna gani wewe usiyekuwa unaelewa? Hebu niambie.
Naomba usikize mmangu sawa? Mimi kuishi kinyonge kikweli siwezi. Wamenichokoza mimi nimeliamsha dude.
Toka hapa, acha ujinga huo. Ina maana wewe dunia nzima unachokozwa peke yako, si ndio? Au wewe ndio unajua kulipa kisasi, si ndio? Sasa nakwambia, sitaki kuona tena unagombana na watu. Sitaki, unanitia aibu. Nimetoka kazini kwa ajili ya kuja kuzungumza na wewe ujinga huo. Kwa nini? Hubadiliki. Mimi ni nani kwako?
Mume wangu.
Kwa nini ninachozungumza husikilizi?
Kwa hiyo akinichokoza nifanyeje?
Kwa ndio kafanya upumbavu eh? Sasa nakwambiaje? Sitaki tena kusikia na usinijibu unajua. Unaponijibu unanighadhibisha. Unanichanganya, unanichosha. Utanifanya nipate pressure bado mdogo. Mimi mbona kijana tu. Naweza kupata mtu yoyote wakati wowote. Kwa nini unichanganye akili? Kwa nini? Kwa nini mimi nichoke? Eh? Nimekosea kukoa? Nimekosea? Hebu niambie nimekosea?
Hujakosea ndio maana umenioa.
Sasa nakwambiaje? Sitaki tena ujinga. Unanisikiza kwa makini? Sitaki nisikie umetoa miguu yako kongoro zako hizi mbovu mbovu unaenda kutukana na watu. Una nini wewe? Una majini gani, mashetani gani yasiyotulia?
Nishakuelewa.
Kila wakati nakaa nazungumza na wewe. Usifanye hivi, fanya hivi, nisikilize mimi. Mimi ndio mmeo. Wewe unamfuata nani? Umelisi kwa nani wewe? Baada ya kukaa kuplani biashara, mme wangu nimebuni hiki, leo nataka tufanye hivi ili kesho tuwe hivi. Wewe kazi kila pa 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 kutukana watu. Wewe ndio unajua kulipa visasi kuliko wote. Sitaki tena kusikia kitu kama hicho.
Sawa.
Sitaki tena habari za kwenda kwa mjumbe wala kusikia umeleta kamdomo kako mbeleka kwa majirani kwa wasema sema. Sitaki, nimekwambia, unanisikia kwa makini?
Nimekuelewa.
Wewe pumbavu, toka ndani. Alafu usinifanyie hivyo mwanamke. Unajua usinifanyie hivyo, umenisikia?
Kwa hiyo unataka kunipiga?
Ya laiti napenda pasi kifani, tofauti sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho.
Bali mwanzo wa mapenzi yetu.
Makubwa leo watu wanageuka wasanii waimbaji.
Mwenzako nilikuwa nakumbuka mambo yetu ya mwanzo ni mwanzoni. Wakati tukianza mapenzi yale. Basi ile tunavodamshi damshi mimi kanyimbo yake alikuwa kanipiti. Kwa nikifikiri sana mtu wa kike wewe, wallahi na umenipata wewe. Hatari. Haya niambie safari vipi?
Ndo kama hivyo nilivyokueleza, mdogo wangu hali yake inazidi kuwa mbaya, inabidi nikamsaidie.
Wakati ukiongea mimi nilikuwa natazama macho yako tu. Kwa kweli macho yako yametimiza wajibu. Maana yake kuna jicho la muongo. Huyu ndio mbea huyo huyo. Alafu kuna jicho la kitapeli. Alafu kuna jicho la kweli, alafu kuna jicho la huruma. Sasa wewe jicho lako lina huruma huruma hivi.
Ndio hivyo bwana mume wangu.
Haya ndio siku ngapi?
Nitakaa kama wiki moja tu.
Haya, sawa. Mengi tushazungumza sana. Haya inshallah. Haya, kidogo basi na wewe. Lazima pia nabusiana na wewe. Vibaya hivyo mwenzangu.
Baki salama.
Haya, sawa. Haya. Hata sama tukumwagie pia.
Kwenda huko.
Toka huko.
Haya.
Jamani.
Bye.
Alafu unapotembea rudi hapo.
Toka hapo utanichelewesha mie.
Bwana wewe, unapotembea mwendo huo kwa watu sinde kutembea mwendo huo. Natembea kama pia sijui kitu gani huko nyuma. Utafikiri nguruwe na pori wale. Utaona kuna mkia wewe. Wiki moja ni nyingi sana. Siwezi kuganda nyumba hii kama nimepigwa gundi mimi au nimefungwa nati kwamba sibanduki. Hapa na mimi nitoke nitafute pa kwenda. Kimoja siku 7. Yeye arudi kesho, mimi narudi leo. Naam. Nimesahau nini? Sidhani kama nimesahau. Hapa ni safari tu. Kwa sababu siwezi kubaki nyumbani, mimi sio mtoto wa kike. Najipikiaje kwa siku 7? Nipike, nipike, nipike tu. Mwisho siku nitangua vidole. Kwa mke wangu nakula chochote pale, nikifika nasema tu nataka moja, nataka hivi, nataka hivi, nataka supu ya pweza, nataka si nini, nataka nini, ngisi, dome. Vituko vituko. Yes, ndio mkwe, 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 mkamilishe ukwe, ama sivyo.
Huyu mzee Teto huko umwache katika hali gani kwanza?
Mwenzangu nimemwambia kaa nyumbani ulinde nyumba vijora vyangu visiibiwe.
Ah, sichekeshe.
Hivyo hata hajui kama nimekuja huku.
Ajui hivyo.
Ajue anaanzaje kujua kwanza?
Umemwagaje kwanza?
Mwenzangu nimemwambia naenda kwa mdogo wangu kumuuguza.
Tena hapo tena atakaa auze sura pale ang'oe shabu zake kama namuona. Vipi huko mtaani hajaniulizia wewe mama vipi? Maana naona wana usongo wa kujua naishi vipi, maisha yangu yanaendaje, unajua tena hapa mbenuko.
Anaanzaje kwa domo hili kwanza?
Karibuni jamani. Karibu mume wangu. Baba, safi shikamoo baba.
Mama vipi? Asante bwana hapa shwari.
Chai karibu kabisa baba, karibu.
Asante mama, shikamoo. Mwenzangu vipi?
Karibuni sana mama.
Haya.
Karibu sana.
Asante. Asante baba, asante mwanangu. Ah, Tukakukumbuka kweli. Tukasema tuje tutembee.
Kwa kweli. Sasa mbona hamjaongozana kila mtu kaja kwa muda wake?
Nilimtanguliza huyu. Nikamwambia zangu tangulia, pengine kule utamsaidia mtoto kidogo kupika pika.
Si unajua tena mimi nimetangulia ili nje nipike masotoji, akifika tu hapa ni kula.
Ndio.
Kula tu.
Na nyie na mahaba yenu kama ngomani.
Yaani kama kuna mapishi na nini aje atayarishe
Ah, sawa
Nije niandae
ushirikiane naye na nini.
ndio.
kupika manchumati nini ili akifika kula tu.
Misotojo. Wewe.
Unajua ukweni kula.
Kula tu kwenda mbele. Karibuni.
Haya.
Jamani, karibuni sana.
Asante baba.
Kama unavyoona hapa mimi naishi na mwanenu ambaye ndio mke wangu. Na sisi tuna vyumba viwili tu, tuna hiki hapa chumba na tuna sebule hapa. Na vitu unavyoviona humu ndani vyote Mungu ametubariki, ndio tunavimiliki hivi. Naamini Mungu ataendelea kutubariki zaidi, tutakuja kuwa na mambo makubwa zaidi.
Amina.
Karibuni sana, nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu.
Asante. Sawa baba, hongereni hata hivyo ni mwanzo mzuri. Eti mwanzo mzuri. Sasa sisi tulianza hivi hivi tukapata nyumba baadaye. Tulianza kibanda cha uani hivi. Nyie kama mmepanga hapa chumba na sebule si vibaya.
Sio mbaya kabisa.
Sawa sawa baba, sisi tunashukuru. Tuliona tuje tumwangalie huyu kidogo. Sio jua hali yake tena, na sisi tunataka kupata mjukuu wa kwanza. Tukasema tumtembelee tujue afya yake. Ama sivyo baba? Na tutakuwa hapa sisi kwa takriban wiki mbili hivi.
Mwezi mmoja mume wangu.
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Tutakuwa hapa kwa mwezi mmoja.
Haina shida, yani hata mkisema mnakaa mwaka, miaka, hapa homo.
Hapa ni pambe tu.
Pambe tu.
Mambo ni madamshi.
Karibuni sana.
Jamani, karibuni bali hata juisi hata maji.
Mimi mama maji mimi maji hapana, niko vizuri. Nilikunywa soda njiani mwanangu.
Sawa, haina shida jamani.
Haya baba jamani, karibuni sana. Nadhani hata Mungu atatubariki kwa ujio wenu. Lakini kama nilivyosema, tuna vyumba viwili, tuna chumba pia tuna sebule. Ndio hapa tu tulipo napo. Kwa hiyo hivi mlisema mnakaa siku ngapi vile?
Siku 20, 21.
Mwezi mzima, mwezi.
Yaani kipindi cha mwezi mzima tutakuwapo hapa sisi.
Si unajua tena mume wangu, ili hata tukiondoka kidogo shavu.
Tumenona hivi.
Misotoje.
Sawa sawa. Haina tatizo babangu, mimi nasema karibuni sana, hapa ndiyo nyumbani. Nyumbani hapa jamani, karibuni.
Wala usijali, sisi hata hapa sebuleni sisi tunalala. Yaani hapa ni kula tu.
Hapo ni kula hiyo kwa kweli, mtuhudumie vizuri.
Kula.
Nataka kutononoka hivi. Shuti futa linavuja hivi kidogo.
Kuona shoga yangu.
Haya, sawa sawa. Sasa mama na baba, mimi nimuombe huyu mke wangu ambaye ndio mwanenu mamu, nizungumze naye kidogo hapa nje.
Hiyo haina shida, nyinyi ongeeni tu baba. Mtuandalie vinononono tu sisi.
Baba, ngoja mara moja mazungumzo sasa hivi nakuja.
Haya.
Kweni na amani, yaani nyumbani.
Haya ndio umefanya nini hivi? Muone tabia yako ilivyokuwa mbaya.
Wewe kilichokuleta
Wewe umefanya nini huko? Hebu muone mtu mzima aone taa aibu jamani kweli. Umeniambiaje mimi?
hata kama nimekwambia hivyo, huyu ni mtoto wa kike, natakiwa nije mimi mama yake. Haya, wewe mwanaume dume zima utakuja kuongea nini na mwanao?
Si nimekuja kwa mwanangu? Kwani cha aibu kitu gani hapa? Si nimekuja kuongea na mwanangu?
Unashindwa kukaa nyumbani ulinde nyumba. Ole wako nikute vijora vyangu vimeibiwa, utanikoma.
Anaiba nani vimepauka pauka vijora vyenyewe hivi.
Aha.
Mtoto kama umemzaa peke yako sio vizuri. Na kwa mfano ungeaga naenda kwa mwanangu, ingekuwa kibaya kitu gani?
Nishakwambia wewe mimi siwezi.
Kwenda zako kumebeba mibegi hiyo, kauna haya.
Bosco, mimi siwezi. Nishakwambia mimi siwezi kuambia wazee waondoke.
Sipendi mambo tabia yako hizo.
Kwani wasipani tuwakae hata mwaka mzima, kwani hapa wanamaliza nini? Wanamaliza nini? Mungu sasa ya nini? Nini?
Nasema
Wacha tusema mume wangu.
huyu mwanaume huyu sio. Hebu subiri nikamsikilize.
Kasikilize.
Aibu hii.
Jamani, tuna hawa sisi wageni na watu, basi tuna watu je? Kwa kweli jamani, bosco mchoyo wewe.
Hii inamaanisha kwamba hata wakiondoka sasa hivi vizuri. Waondoke tu tuongee vizuri tuwaage.
Mwenzangu twasema mtoto asimangwa huko nje hatari.
Jamani, mwanaume ana roho mbaya.
Mkwe huko pata mwenzangu.
Yaani sisi wako hichi kibanda hiki kweli? Kwa tuna nyumba sisi. Hawana hichi kikioo chake hichi. Eti huko kwa nini waje hapa? Watalala wapi sasa? Basi mapishi wa hotelini. Au tufanyeje? Mke na ng'ang'ania hamna, usifukuze wazazi wangu sio mume sitaki, nakwambia sitaki.
Huyu baba hajatujua. Yaani hapa tumsusie.
Tusute tuondoke sasa hivi.
Tususe.
Sasa na wewe wale wako. Sio tunabembeleza mama baki mama baki, nakupa makofi ujue.
Hapa abaki mtu.
Haya, beba vitu tuondoke tuondoke.
Tuondoke zetu.
Tuondoke. Nichukulie kibegi changu kwa chumbani kwako.
Sasa mama.
Yaani mwanaume ana roho mbaya huyu. Anatufukuza sisi akati anakana mtoto wetu kisa chakula.
Nakwambia hivi tuondoke, tushamuozesha, kashafaidi, wacha ale nchi yake.
Mwanangu umekosa mume. Jamani jamani jamani. Kaeni na roho mbaya yenu, kaeni na chakula yenu na hatuji tena.
Basi mwenzangu, basi.
Hamtuoni. Roho mbaya tu.
Mwenzangu.
Jamani jamani jamani.
Mwenzangu tuondoke. Twende mama, twende.
Jamani mwanaume wewe na mwanangu
Twende mama. Twende twenzetu.
yaani huyu mwanaume huyu. Yaani nakutamani wewe na hicho chakula chako mimi naenda chooni.
Bwana twende tena kwa watu hapa.
Mwenzangu huyu, yani wewe baba wewe. Yaani huyu mwanaume wewe nakutamani nakwambia wewe. Hey.
Hebu twende kwanza kwa mambo mengine basi tena. Hii njia tunaona kama giani kama machizi. Tunaongea ongea ovyo. Ya ndani ishaishia ndani tuondoke wenyewe na roho mbaya basi tushafukuzwa kwa watu.
Eti sogea kwanza hapa bwana mwanaume. Unajua usitaki kunitibua mndani kuja kukukia vichwa mundani, umenielewa vizuri wewe? Umenitoa kwa tena wale waliofukuza ndio wametoka, nimetoka kwenye matumbo yao. Umenielewa vizuri? Alafu unakuja unafukuza kwa sababu ya chakula. Kwa chakula gani hasa unachokimaliza? Au kwa kitu gani ambacho sasa unakilingia ndani?
Hebu subiri kwanza,
Nisubiri nini Bosco? Nisubiri nini?
hebu taratibu bwana. Sisi utaongea mpaka wapi?
Tatizo wewe nikisema niongee taratibu utanipanda mimi kichwani. Mimi sitaki mtu anipande kichwani.
Hebu nisikize kwanza.
Umeelewa vizuri? Unanijua?
Hebu
Unanijua, sio mgeni. Sio mgeni kwako.
jamani, mama, kwani unaongea sana? Hebu tulia kwanza.
Kwa nini unafukuza wazazi wangu? Wamekukosea nini wale?
Sasa hebu nizungumze na mimi. Kitu kimoja cha msingi ni hiki. Mimi sijawafukuza. Mimi naangalia utaratibu tu, wao wamehisi tofauti. Sasa mimi ningefanyaje? Lazima tuzungumze. Chumba chenye chumba na sebule.
Sio wamehisi tofauti.
Watakaa wapi?
Naomba nielewe vizuri. Sawa? Hiyo chuma ya sebule sio sababu. Umenielewa? Kwa nini unashindwa kula chuma sisi tukalala hapa chini? Unashindwa?
Ndugu yangu.
Unashindwa?
Mke wangu, hebu
Wale watu wazima wamejiongeza, wamekuwa na wewe mchoyo. Yaani sijui, yaani na kuanzia leo sitaki kumuona ndugu yako wa aina yeyote anakanyaga katika nyumba hii. Nitakuja nimfumue mtu nipeleke jela nikafunge kwa sababu yako boss, umenielewa?
hebu
Hasa na makosa nitamfumua.
hivi wewe huwezi kukaa na mimi tukazungumza?
Tuzungumze nini? Wewe mwenyewe unashindwa kujielewa. Tuzungumze nini?
Basi nisamehe.
Tuzungumze nini?
Basi nisamehe. Kama nimekosea nisamehe.
Muda mwingine uko una hamu tu nikujazie enzi sijui utokapo mama ana mdomo na sio na mdomo unasema kama mimi nina mdomo bwana. Wewe vitu gani bwana? Unashindwa kujitambua mtu mzima.
Lakini mama, wewe ni mwanamke, mbona unakuwa unaongea kiasi hicho?
Sasa ndio kweli fanya nini wewe?
Sasa wewe utaongea mpaka wapi?
Bwana chana mimi nikaushie kwanza.
Karibu mama.
Asante, nashukuru sana. Kiukweli mimi nimekuja hapa, lengo kubwa la kujia hapa, nyinyi mna matatizo sana. Na matatizo yenu nyinyi kila siku nyinyi ni watu wa kugombana tu. Haya. Mimi sipendi nyinyi mnavyogombana kila siku, ambacho nyinyi mnawatilia makelele mpaka wapangaji wenzenu hawa wanakuwa wanashindwa kukaa vizuri kwa sababu ya nyinyi wawili nyinyi. Na hapo inapoonekana wewe mwanamke kifolo nyinyi wewe unamdharau mwanaume wako kwa sababu huyu ni mwembamba kama cherehani. Lakini mimi hapa kama mshenga nilikuja kwenu kuleta barua, alinikabidhi huyu, picha ya ndani ilikuwepo, wazazi wako walimuona huyu kwenye picha na hela juu, sikuchukua hata senti 5 mimi, na mlinipa chakula nilikula kule kwenu, nikaleta barua ya huyu. Lakini tokea uje hapa, kabla hujapata hilo tumbo, wewe ni kelele tu mpaka unapata hilo tumbo, wewe ni kelele tu mpaka leo hii mtoto wa watu anakonda ndevu kubwa kwa sababu ya maneno. Sasa kwa hali hiyo kweli hata mtoto huyu mtamsababishia yaani mpaka na shindo kingine cha kuongea jamani, kweli. Aya kaka, nadhani kumsema kwangu huyu atanielewa. Lakini kitu kikubwa ambacho wewe unatakiwa uangalie, angalia na makabila ya kuoa. Hili sio kabila hili.
Naona sasa bwana Mshenga unanivunjia heshima. Unanivunjia heshima katika himaya yangu. Bwana Mshenga, kikao kitakushinda hicho. Utaondoka sasa hivi. Haiwezekani wewe ushenga wako ingia kwenye makabila yangu.
Basi basi mama. Basi basi.
Kwa nini ingilia katika makabila yangu jamani?
Basi.
Kwa nini?
Lakini mimi hapa uzalamu wako ni sawa, lakini wewe unakuwa unaongea sana mpaka unakuwa mweupe.
Wewe ni mwanamke wangu. Unajua mshenga amekuja na tupatanisha. Mimi na wewe hatujai kuelewana. Hatujai kukaa wawili hivi tukazungumza eti tukaelewana. Wewe uko juu, mimi niko juu. Wewe mwanaume, mimi mwanaume. Hakuna hata siku moja. Mimi na wewe hatuwezi tukakaa tukaelewana. Yaani hata nani awe anakosa haijulikani. Kwa mimi nachoomba umsikilize mshenga anachozungumza. Anaongea mpaka wakati mwingine anakosea kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo ambayo yanatokea. Anajisikia uchungu. Majirani hawana raha. Kila siku kelele, nimerudi kelele, nimekaa kelele, huko sina raha. Basi naomba usikilize, badilika tu kidogo kwa sababu haya sio maisha. Napenda na mimi nikae kwa amani. Msikilize anachozungumza.
Haya.
Naomba usikilize. Tusigombane, tusifikie pabaya.
Labda mimi labda kitu kingine ambacho kipo. Bana, mimi ndio mshenga.
Msikilize huyu bwana.
Mimi ndio mshenga. Nimekuja hapa nyinyi wapatanishe. Wewe na huyu mwe sawa. Lakini kwa kuwa wewe ni mbishi. Yaani unaongea mpaka unaema. Na kama unisikize mimi hapo mshenga ndo basi. Haya maisha na wacha hivyo msifuatilie.
Hey. Kwa hiyo kazani bila ya kuishi. Toka! Toka nikwambia, toka! Toka!
Taratibu.
Nitapiga na chupa wewe. Toka! Ndio, ona huyu.
Wewe mshenga.
Tutakutana baadaye. Baadaye.
Mume wangu nitakuja niue mtu hapa mimi nipate kesi jamani.
Basi mama yaishi. Yaishi. Haya sawa. Basi.
Vikao gani vya kijinga kama hivi?
Wewe. Wewe nini bwana, niache bwana, unaenda wapi wewe? Niache bwana. Wewe nini bwana, niache bwana, mbona wewe ni wapi?
Wewe una haraka gani? Una haraka gani?
Wewe mbona nipotilia?
Wewe una haraka gani?
Mbona nipotilia sasa wewe?
Una haraka gani?
Wewe niache bwana.
Una haraka gani?
Nini wana mimi hapa, mimi mshenga bwana, nimekuja kusuluhisha ugomvi wa watu, mimi mshenga.
Ongea ongea.
Mwanangu nitakuchana, nitakufumua, nitakubandua.
Mimi hapa mimi mshenga bwana.
Mimi nakwambia sikiliza. Usinichukulie mimi hivi sana.
Mimi naogopa kusuluhisha ugomvi wa watu, niache.
Hapo mwanangu usinichukulie mimi niko hivi. Mimi nitakufumua.
Mfumo nani?
Mimi nitakufumua.
Wewe babako.
Mimi nakwambia nitakufumua.
Wewe babako.
Usinichukulie mimi niko hivi.
Wewe nani?
Wewe, mimi nitakufumua.
Mshenga.
Wewe wenyewe eti wenyewe karibu.
Odi.
Ah, kamkubwa. Haya. Kaka, mbona kama unakimbia?
Ndugu yangu. Baba. Hatari sana ndugu yangu.
Make unahema kama vile kifaru yani, sikuelewi. Nini tatizo kaka?
Baba nyumbani kwa kumewaka moto.
Kumekamatwa?
Mke wangu kawa mbogo, ni hatari, kumewaka moto hakufai.
Sasa wewe umemwachia vipi achukue kiberiti awashe moto? Hebu tukasime.
Ndugu yangu.
Twende kasime moto.
Hebu nisikilize kwanza ndugu yangu.
Twende. Nini sasa?
Ndugu yangu nisikilize. Kwanza unatafuta matatizo.
Nini?
Huko unakoenda unaenda kutafuta matatizo mengine.
Ai, kuna nini sasa kaka?
Mke wangu kakasirika, wakasikia.
Kwa hiyo wewe kutoka huko kule nyumbani, mambo yako yote nakuja kwa humo mwenzio, si ndio?